Day to remember.
Guys, kwa udaku imefika, but before that ndio hiyo nimepata Super Metro, hizo gari zinawaangusha Nairobi. But back to our story, ndio hii siku nilikuwa narudi Mombasa, then barabara ndio hiyo unaiona, mvua imenyesha kunyesha, like nilioshwa for 30 minutes kutoka Koja hadi Terminus. But anyways tulifika salama, ndio sisi tukalipa, tukaingia gari, tukaingia hii commuter train yenye inabeba watu kutoka SGR, kutoka hapa Nairobi town to SGR. But guess what, hii siku tulilipa, so then commuter train haijatoka, inatokanga 8:15, hapa ni 9:20 na haijatoka bado. You wondering why? Kumbe ati kumenyesha sana, haiwezi beba watu, so ni tutoke tugojee basi. Anyway, basi zikakuja around 9:30, ndio basi tukaboard. Ona venye tumewekwa huku tumefinyana, tumefinyana kama, anyway, I don't know kama nini, we guess kama nini hapo. Angalia dem venye ameshikilia hiyo chuma. Ashikilia kama relationship zenyu venye mmeshikilia huku nje. Anyway, sisi ndio tukafika Terminus, tukashuka. Hapo ilikuwa already 10 something. But guess what, walitugojea. Unaona hapo 10:12 ndio sisi tunakimbia kimbia hapa kwenda kuprint ticket. They have to wait for us because it's not our mess, it's their mess. Ndio hiyo mimi nikaprint ticket yangu first class. Yay! Acha niwaonyeshe zile basi zimetuleta, zimetuferi mbio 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 tukaletwa. Lakini tulipita hiyo barabara inaitwaje? Hiyo inaenda straight. I don't know, nimesahau jina yake. Nikikumbuka nitaweka hapo. Ndio sisi tukapanda na watu wanakimbia kimbia, tukafika, ndio mimi first class. Yo. Nilikuwa nimefurahia hata after nimeonyeshwa hivyo watu. I actually changed my clothes because I was like, what guys, nilikuwa nimenyeshewa vibaya sana. I'll never forget like my first experience kupanda first class. Ningechukua tu Uber, ningechukua tu Uber, lakini nikajiambia nilipe 45 nichukue Uber nilipe thao. Si ningechukua ndege. Anyway, ndio sisi tukafika. Mi nilikuwa na enjoy. Ukiangalia hapo time it's actually around 10 something, 10:30 hapo bado hatujatoka. Ndio mimi nikakunywa coffee juu baridi ilikuwa imenichapa. Nilikuwa najua nitagonjeka. Nikasema anyway, I might as well treat myself after kulipa 45, I cannot lack like 300 ya kukunywa chai. Anyway guys, huku hata nilikuwa nimeonyesha my last vlog, mimi nikionyesha like how the first class looks like, like kila kitu ni the same except like the seats, they were a bit comfortable and then ilikuwa na space mob, like you can stretch your legs. Ndio sisi tukafika guys, ndio hiyo mimi hapo. Let me leave you to listen this ka video hapo.